Kalonzo amesema kuwa kuna haja ya vijana hao wa huduma kwa taifa kuendeleza masomo yao ya ujuzi ili kujifaa baadaye, wala si kufunzwa matumizi ya bunduki.
Yaani hili kuhakikisha hakutakuwa na maandamano Kenya nzima, unataka kupatia vijana wa National Youth Service bunduki, halafu wapatie risasi. Hiyo hatutakubali.
Hii akitaja kuwa ni sawa na kuundwa kwa vuguvugu ambalo litakuwa hatari kwa taifa kutokana na kutokuwa na kanuni mwafaka za kuendeleza hilo.
The idea of National Youth Service was not to create another military force, lakini ni force ya kusaidia ujenzi wa Kenya na pia kuwaboresha skills zao. Wao wengine wanaweza kuwa madriver, wengine wanaweza kuwa whatever vocation they choose. But that does not mean all of them wafunze kutumia risasi na bunduki.
Kalonzo hata hivyo amesema kuwa rais ameanza kujipanga mapema katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027 cha urais, akihakiki kuwa muungano wa Azimio hautaacha nyuma katika kufanikisha azima yake ya kupata urais katika uchaguzi ujao.
I think William is busy campaigning for 2027. Na kwa hivyo ni wazi hii safari na mbio hii, we are not going to allow him to run alone. Si ni kweli? Ni kweli. Kwa hivyo yeye mwenyewe chochote ambacho anafanya, chochote ambacho anakusudia kufanya ni mpangilio tu wa 2027. Lakini hashtag Wakenya sio wajinga.
Kalonzo hata hivyo amepinga muungano huo wa Azimio kuwa unadidimia baada ya chama cha ODM kuonekana kujiunga na serikali.
Kumbuka the chair of Azimio Coalition ni retired President Uhuru Muigai Kenyatta. We don't want to make a big deal out of it. Tutakutana when we meet, when we don't want to meet, we move ahead. Si namna hiyo? But it was good that Governor Abdulswamad as the deputy leader wa ODM alitangaza kwamba wao wana ODM bado ni wana Azimio. That was an important statement.
Viongozi walioambatana na kinara huyo wa Azimio wamesema kuna haja ya serikali kubadilisha sera na kuhakikisha Wakenya wote wanapata elimu bora pasi kuwagandamiza wazazi.
Maisha yamekuwa magumu, hata kugharamia tu chakula mezani kwa familia imekuwa ni shida. Kwa wazazi kupeleka watoto chuo kikuu sasa ni shida kubwa sana, sababu naambiwa sijui mtoto ako band gani, band gani. Nikiwa na Mheshimiwa Uhuru kwa ile serikali tulikuwa tumesema watoto wote wawe sawa, wanatoa 16,000 tu, lakini wiki hii mtoto wako akienda chuo kikuu unaambiwa 200,000, sijui band gani. Imekuwa ni mzigo mkubwa kwa wazazi.
Mambo ya elimu tusipoyachunga, basi watoto wetu wengi hawataweza kwenda shule. Mjue ya kwamba yale ambayo yalianzishwa na Mheshimiwa Kibaki wakiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, free education ilikuwa isaidie watoto wote, iwe umetoka kwa tajiri ama kwa maskini. The right to education is a right to every Kenyan, and that is now being taken away through some very funny proposals that are there. And it is important that we all stand up and say that education should be available to each and every person in this country.
Frederick Kaike, K24, Mombasa.